Hiki ambacho kimefanyika kwenye uwanja wa KMC Complex sio sawa kabisa. Yaani leo Singida Black Stars wamenyimwa mabao mawili ya wazi kabisa, magoli clear kabisa, magoli mawili, yaani penati mbili za wazi. Penati ya kwanza ni Jonathan Sowah na ya pili pia ni Jonathan Sowah, na zote moja imefanyika kwenye kipindi cha kwanza na nyingine kwenye kipindi cha pili. Unajua kuna namna mpira wetu tunapambana wenyewe kurudisha nyuma, na waamuzi wanachangia kwa asilimia kubwa sana kufanya mpira wa Tanzania uweze kurudi nyuma. Ukiangalia kwa mfano kwa mechi ya leo, Singida Black Stars walijipanga vizuri sana kwenye mchezo, walijipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanapata alama zao tatu vizuri bila shida aina yoyote ile, lakini cha kushangaza ni kwamba mwamuzi hakuwatendea fair, hakuwapa kile ambacho walistahili kukipata, pamoja na kwamba walitumia nguvu kubwa kuzisaka alama tatu, lakini mwamuzi hakuwa na hicho hakukifikiria kwenye akili yake. Ambacho alikiwaza ni Simba kwenda kupata matokeo ya alama tatu. Na sijui ni kwa nini waamuzi huwa mara nyingi wanakuwaga wagumu kutoa penati kwenye mechi ambazo zinahusisha Simba, Yanga ama Azam FC. Sijui huwa shida inakuwa ni nini, kwa sababu ukitazama kwa namna ambavyo Singida wamecheza, wacheza vizuri sana. Ukiangalia jinsi ambavyo wametengeneza nafasi zao vizuri sana, wame create a lot of chances, wamejitahidi kuzitumia, lakini mwamuzi ameamua kuwadhulumu wazi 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 kabisa. Mabao mawili ya wazi kabisa amewanyima Singida Black Stars, kitu ambacho sio fair. Yaani hizi timu zinatumia gharama kubwa sana kusajili wachezaji, zinatumia gharama kubwa sana kuwekeza kwenye mchezo. Kwa hiyo inavyotokea mwamuzi anakuja kuchezesha mchezo lakini anawainyima timu fulani haki yake ya kupata ushindi, kinakuwa sio kitu kizuri kwenye mpira wetu. Ni jambo ambalo kidogo linasikitisha. Kwa hiyo kwangu mimi nimeumia sana kwa waamuzi wa mchezo wa leo kuwadhulumu Singida Black Stars hadharani tukiwa tunaona. Leo Singida waliweza kushinda, waliweza kujipanga vizuri kwenye mchezo na kutengeneza mpango mkakati mzuri kabisa kwa ajili ya kupata matokeo mazuri dhidi ya Simba, lakini cha kushangaza ni kwamba waamuzi hawakuwa fair. Lakini ukiangalia kwa mfumo ambao mwalimu wa Simba alikuja nao Fadlu Davids, kwa maana kwenye ile 4-2-3-1 wachezaji wake walifanikiwa of course kuperform vizuri. Yaani kila mchezaji wa Simba aliweza kuperform vizuri kwenye ule mpango ambao mwalimu alikuwa anahitaji mchezaji aperform, kitu ambacho kilifanyika kwa ubora wa hali ya juu sana. Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo mwisho wa siku wamekuja kucheza uwanjani, unaona kuna changamoto kubwa sana za kiuchezaji ambazo zimeweza kutokea, kitu ambacho kilipelekea Simba kushindwa kutengeneza nafasi nyingi, lakini hata zile nafasi chache ambazo wametengeneza wakashindwa kuzitumia vizuri. Lakini by the way ukitazama performance wise ni performance nzuri sana ambayo wameonyesha Simba, lakini I believe kwamba kwa kile ambacho wamekifanya kwao ni jambo zuri kwa sababu wamepata alama tatu, lakini ni alama tatu za kizulumishi, yani sio alama tatu za halali, ni alama tatu ambazo yani tunasema ni alama tatu ambazo wamezipata kwa mgongo wa mwamuzi.